Timu ya soka ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, jioni ya leo imetoka suluhu na Uganda katika mechi ya kuwania kufuzu Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2019. Mchezo huo umechezwa kwenye uwanja wa Namboole uliopo Kampala nchini Uganda. Mwenzetu Philip Cyprian alikuwa shuhuda katika mchezo huo.
Matokeo kama ambavyo mmefuatilia ni suluhu katika uwanja wa Mandela, lakini matokeo haya yana picha tofauti tofauti. Mashabiki hao unaona wamezunguka katika eneo hili, bado wanajiuliza ni kwa nini kocha wao Patrick, kocha wa timu ya The Cranes, amefululiza kupata mechi za sare katika tangu aingie katika kuongoza katika timu yake hii.
Yeah, of course our team played well. Accordingly, it played well because we had new guys in the team and they had to go what? They had to communicate with the other guys, but it was not possible.
Uganda sio timu ya mchezo, lakini sasa hivi mambo sawa. Kwa tukirudiana ni kupigwa chini kabisa, tunawamaliza.
We have tried, though the pick was sliding, but we managed to make a draw.
Kwa nzuri, tumeenjoy, tumecheza, tumefurahi, tumetoka draw. Though tungewafunga tungefurahi zaidi.
Matokeo ni mazuri. Na sasa wenyewe mmeona kwamba tumecheza mpira. Eh? Unajua kutukaribisha alafu tukatoka sare ni ushindi.
Na hayo ni maoni ya mashabiki tofauti tofauti ambao wamekuja na nia tofauti katika uwanja huu wa Mandela. Pate kusikiliza nini ambacho makocha wa timu zote wanazungumza pamoja na manahodha wa timu hizi.
I have only spent 10 days with the team and we could see the character in the players. We could see the fighting. I told them we are coming here to fight, and exactly that is what we came here for, and that is exactly what we saw. So I want to say congrats to everybody for enjoying the game.
Tunamshukuru Mungu vile vile tumemaliza game, hatukuweza kupoteza kama kocha alivyosema, tulikuja na lengo letu hapa kutopoteza game na tumefanikiwa. Hatukuweza kushinda lakini tumeondoka angalau na point ya ugenini.
Sometimes you want attacking for score and after with the number of Msuva or Samatta, it's the game plan is a fast attack is very dangerous in the last 15 minutes.
We played our best. We gave our all. Unfortunately, we didn't get the results that we expected, but we were playing a team that was very much determined.
Philip Cyprian, Azam Sports, Kampala, Uganda.
Shukran sana Uncle Phil kwa taarifa hiyo kutoka huko Uganda. Katika kundi la kufuzu AFCON 2019, Taifa Stars sasa ina pointi 2, nafasi ya pili, huku Uganda ikiwa kileleni na pointi 4. Lesotho na Cape Verde ambazo zipo kundi hilo pia zenyewe zitapambana kesho. Mechi ijayo Taifa Stars itakuwa Oktoba 13 dhidi ya Cape Verde jijini Dar es Salaam. Tukiachana na hayo sasa, mashabiki wa soka hapa nchini wametoa maoni yao juu ya matokeo ya timu ya taifa ya Tanzania baada ya kutoa suluhu ya bila kufungana na Uganda Cranes.
Mechi ilikuwa nzuri, sema tatizo kubwa ilikuwa ni uwanja ulikuwa umeloa, wachezaji wanashindwa kuonyesha uwezo wao. Isitoshe Waganda walipania, walikuja wengi, mashabiki wamejaza uwanja, wakajua wanakuja kuifunga Tanzania, lakini kwa matokeo tuliyopata ni matokeo ya mpira ya sisi yanatusaidia kwa sababu hatukufungwa ugenini. Tulikwenda kwa nia ya kushinda, lakini hata draw pia inatusaidia kwa matokeo ya mpira, ni matokeo mazuri, sio mabaya.
Tumekubali na matokeo ya draw. Kwa kweli ili tunarudi nyumbani tunaanza kujipanga kwa mchezo unaokuja ili kuanza kujiandaa kufanya vizuri.
Timu nzuri na mchezo umekuwa mzuri na vijana wamejitahidi. Nafikiri hata mwalimu nadhani wamemwelewa. Kile ambacho wamewapa wamekipata, na Mungu akisaidia pale watakaporudi tumeungana labda na kocha akaamua kuwasamehe wale wengine ambao walikuwa wamebaki, timu inaweza kaongezeka ubora zaidi na tukafanya vizuri zaidi hapo mbele.
Tulikosa midfield ya ushambuliaji. Kwa hiyo tukawa tunacheza kwa kujihami kwa kukaba. Lakini kama tukirudiana tukaweka nguvu ya ushambuliaji, hasa midfield ya ushambuliaji kama huyu Dimao alivyoingia kipindi cha pili, tunaweza tukapata matokeo.
Naam, ni maoni hayo kutoka kwa mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania. Lakini leo hii basi imebidi nipate fursa ya kuongea na mchambuzi wa Azam TV Ally Mayay ili kuweza kufahamu kile ambacho kimejitokeza leo na wapi tunapoelekea kama timu ya taifa ya Tanzania. Ally Mayay, karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani.
Asante sana Patrick. Yeah.
Naona mafuriko yako pande zote leo.
Mafuriko yalikuwa yamebalance.
Eh?
Ni 50 kwa 50 kama ulivyoona eh.
Eh.
Kwa hiyo ni Ni mechi nzuri, ni mechi nzuri kwa sababu kwanza ni mechi ya kwanza kwa mwalimu kocha Amunike. Na Amunike amethibitika ni kocha wa namna gani. Ile action aliyoichukua katika masuala ya nidhamu kwa wachezaji wa Simba imeonekana kwenye nidhamu ya kujilinda, kwa sababu unasema nidhamu ya nje ya uwanja, nidhamu ya ndani ya uwanja ni matokeo ya nidhamu ya nje ya uwanja. Sasa jinsi ambavyo leo walikuwa wanacheza defensively, ile organization hasa kwenye defense ni moja kati ya vitu ambavyo mwalimu Amunike amethibitika kwamba ndio vitu vyake vya msingi ambavyo amevisimamia, na at the end of the day amefanikiwa kwa sababu approach ya mechi ya leo mwalimu kuweka walinzi wale watatu, kumweka Mwantika, kumweka Abdi Banda na Aggrey Morris, wale watu watatu juu yao wakawepo Mudathir Yahya, namna alivyokuwa anacheza ile chemistry iliyokuwa pale ni moja kati ya chemistry ambazo zimefanya kazi vizuri, kitu ambacho kimepelekea hata kama kipindi cha kwanza of course kuna nafasi walizipata Waganda hawakuzitumia dakika ya kwanza, na kuna dakika ya 5, kuna nyingine dakika ya 7 hawakuzitumia, lakini hapana shaka kazi iliyofanywa katika namna ya kujilinda kuanzia ushambuliaji kwenye kiungo hadi kwenye ulinzi ni kitu ambacho nafikiri mwalimu Amunike amethibitika kuwa ndio msingi wa mafanikio na ndio msingi wa timu ambayo anataka jinsi icheze.
Kwa hiyo ina maana kwamba pamoja na kuwa na wachezaji wengi ambao wanacheza katika nafasi za ushambuliaji nje ya Tanzania katika vilabu vyao, leo hii lengo la kocha ilikuwa ni moja tu, kujilinda, sio kushambulia.
Kama hauwezi kufunga basi usifungwe, na ndio sababu haukumuona Mbwana Samatta kipindi cha kwanza, na unaona ni muumini wa total football, na ndio sababu katika hali ya kawaida wako makocha wengine ambao approach yao kwa mchezaji ambaye labda kama Mbwana Samatta anampunguzia majukumu kwamba simama pale mbele ili uweze kupata nafasi ya kupewa mipira, lakini kwa jinsi alivyokuwa anacheza Samatta inaonekana maelekezo ya Amunike ni mtu ambaye anataka total football, kwamba tunacheza wote tukiwa na mpira 10 10, lakini pia tunacheza wote tukiwa hatuna mpira 11. Kwa hiyo ndio maana unamuona Samatta anarudi mpaka kwenye 18 yard kwenye kutafuta mpira, unamuona Thomas Ulimwengu anarudi mpaka kwenye 18 yard kwenye kutafuta mpira, kitu ambacho katika mechi za huko nyuma Samatta majukumu yake alikuwa ni madogo sana, mara nyingi alikuwa ni kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele, lakini kwa mechi ya Amunike inavyoonekana ni muumini wa total football kwamba wachezaji wote 10 mnafanya kazi kwa 100% mkiwa na mpira, lakini wachezaji wote 10 mnafanya kazi kwa 100% mkiwa hamna mpira.
Himid Mao anahesabika ni mmoja kati ya viungo ambao wana uwezo wa kucheza mpira wenye kasi aina yoyote au wenye mashambulizi aina ya total football.
Total football.
Lakini kuanza kwa Himidi katika bench kukutia shaka kuhusiana na nafasi ya kujilinda kwa Stars katika mchezo.
Ni moja kati ya approach ambayo imeonekana kufanikiwa. Unajua watu wanazungumza Himid Mao baada ya kuingia alipotoka Frank Domayo, lakini hiyo ni approach ya mwalimu. Anafahamu strength ya Himid Mao kwamba kwa strength ya Uganda jinsi kocha Uganda jinsi kilivyo, kina wachezaji 17 ambao wanacheza away, ambao wanacheza Ulaya. Sasa it's obvious lazima kwenye bench uwe na utility player, mchezaji ambaye akifika anaweza akatoa mchango wa zaidi ya 100%. Sasa Himid Mao ni mchezaji ambaye anaweza akakupa ofa zaidi ya 100% kwamba timu ikiwa na mpira na timu ikiwa haina mpira. Sasa nafikiri ni approach ya mwalimu Amunike, ni mbinu ya mwalimu Amunike ya kumweka Himid Mao bench na kuweza kumuingiza na akatoa mchango ule ambao ulikuwa unahitajika kwa kipindi kile, kwa sababu Waganda kipindi kile ndio walikuwa wametumia extra effort kuhakikisha kwamba wanafunga goli, kwa sababu sometimes pia unapokuwa unacheza away na timu ambayo ni strong kama Uganda, kipindi cha pili ndio kinaweza kikawa na mashambulizi mengi zaidi golini kwako kuliko kipindi cha kwanza. Kwa hiyo watu kama Himid Mao, nafikiri mwalimu approach yake ilikuwa ni hiyo, na at the end of the day ameweza kufanikiwa.
Naam, umeweza kusikia kile ambacho Ally Mayay amekizungumzia kiutaalamu zaidi kuhusiana na matokeo na kile ambacho amekiona kwa kocha Emmanuel Amunike. Bila shaka bado tuna kibarua cha kuweza kulipa kile ambacho tunahitaji kwa ajili ya kushiriki michuano hiyo ambayo kwa mara ya mwisho tulicheza mwaka 1980. Ali, nikushukuru japo kwa muda mchache ambao umeweza kutupa dondoo, lakini tutaweza kuzungumza kwa urefu zaidi tukiwa katika kipindi kinachofuata.
Asante. Yeah. Na nafasi iko wazi kwa sababu timu 24 kutoka timu 16.
Naam.
Kwa hiyo bado kuna hizi mechi 4 zilizobaki. Kama tukijipanga vizuri, nafasi ya kufanikiwa ipo, kwa sababu pointi 2 so far kwa pointi 4 ambazo wanazo Waganda, bado katika hizi mechi 4 kama tukijipanga vizuri, nafasi bado ipo, kwa sababu sasa hivi timu ni nyingi zitakazoshiriki fainali za mwakani.
Asante sana Ali.
Asante sana.
Naam, Ally Mayay Tembele huyo akitupa japo kwa uchache kuhusiana na yale yaliyojitokeza katika mchezo wa leo kule Uganda.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.